Kwanza shimo tunachanganya na nanili na udongo na mbolea. Ukishatifua udongo na mbolea kama hivi ninavyofanya.
Kimsingi kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumefikia tamati ya lengo letu kama chama kata. Mimi nikiwa mjumbe wa kamati ya siasa na diwani wa kata ya Utalingolo. Kimsingi tunasema siasa na uchumi. Sasa katika kulikamilisha hili jambo la siasa na uchumi, tukafikia uamuzi kama wajumbe wa kamati ya siasa ya kata ya Utalingolo chini ya mwenyekiti wetu na katibu wetu, tukaazimia kwamba kata lazima tuwe na mradi. Jambo la kwanza tunawashukuru viongozi wa chama tawi la Utalingolo kwa kutukubalia kutupa eneo bure la wastani wa eka moja ambalo limetosheleza miche 90. Kwa hiyo kimsingi huu ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwamba chama lazima kiendane na uchumi, chama lazima kiwe na fedha. Kwa hiyo msingi tunaojenga leo manake ni mafanikio ya sasa na baadaye kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kiuchumi chama kinaimarika. Lakini kwa nafasi ya pekee tuwashukuru wadau ambao wametusaidia, tukianza na Mtewele General Traders kama alivyosema mwenyekiti, ameweza kutusaidia mbolea aina ya Hakika ambayo tumeitumia kwa shamba lote hili. Lakini pia tumshukuru Mheshimiwa mbunge Deodatus Mwanyika ambaye ameweza kutusaidia kulipa miche yote 90. Kwa hiyo sisi kama chama hatuna fedha. Wanasema siku zote mtaji wa chama ni watu, na watu wenyewe ni nani? Sisi. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi kitajengwa na wanachama wenyewe. Lakini tunatakiwa tumshukuru na mkurugenzi wa Mpete Agrovet kwa kofia nyingine tena, kwa sababu ameweza kusaidia gharama za uchimbaji wa mashimo, kufanikisha kutafuta wadau walioweza kusaidia na kusafirisha hii miche mpaka kufika hapa shambani. Lakini kwa nafasi ya pekee tumshukuru afisa kilimo wa kata ya Utalingolo ambaye ameweza kutoa ushauri na tumemwomba aweze kuendelea kusimamia hili shamba ili uliwe shamba la mfano. Kimsingi kwamba utekelezaji huu pia ni agizo la Kamaka. Kamaka ya kata ya Utalingolo iliagiza kwamba kila kaya wawe angalau na nusu eka kwa maana ya miche 40 ya parachichi, lakini taasisi zozote zile angalau kuanzia eka moja kwenda juu. Kwa hiyo rai yangu kama diwani wa kata ya Utalingolo ni kuendelea kuhamasisha wananchi wote na taasisi zote ziweze kuiga mfano huu wa baba yao ambayo ni Chama cha Mapinduzi kata ya Utalingolo. Wameanza kwa mfano. Kwa hiyo mimi imani yangu wote, hata wadau wengine waliopo hapa, tuhakikishe kwamba tunatekeleza hili agizo la Kamaka kata ya Utalingolo kwamba kila kaya lazima kuwe na angalau nusu eka na kila taasisi lazima angalau kuwe na eka moja au zaidi. Kwa hiyo rai yangu mimi ni kuomba wananchi wote tuungane katika kukamilisha hili lengo.
Nipende kuwashukuru wanachama wa Chama cha Mapinduzi kata ya Utalingolo kwa zoezi ambalo hili tunalo. Toka jana tumepeana taarifa kwamba tukutane kwenye eneo letu la shamba la parachichi ambalo kimsingi ni shamba la parachichi la kata, na wanachama ndo sisi na nyinyi na wengine watakayokuja hapo baadaye. Basi nimshukuru Mheshimiwa Erasto Mpete kwa jitihada zote alizozichukua. Kwanza kabisa tunafahamu kata yetu awali ilikuwepo upinzani. Chama hatukuwa wote pamoja, hatukuweza kuwa na vikao vya pamoja kwa sababu kilikuwa ni chama cha upinzani. Toka alivyoingia Erasto Mpete ametuunganisha wote kwa pamoja na kutufanikishia mawazo ya kusema jamani, tuibue miradi. Miradi yenyewe ndio hii. Wanachama tunaona miradi yenyewe ni parachichi. Pia zoezi hili mnaloliona limefanikishwa na wadau mbalimbali. Tunamshukuru kampuni ya Mtewele Traders amefanikisha, Mtewele General Traders amefanikisha kutupa mbolea hii ambayo tumefanikisha kupanda hii la shamba hili. Kwa wanachama wa CCM ni namna gani pia hiyo mbolea tulipewa toka huko, miche hii ni namna gani imesafirishwa kuja hapa. Pia tunamshukuru Mheshimiwa Erasto Mpete kwa jitihada zake kuanzia miche, Shamba lenyewe uchimbaji, usafiri mpaka hapa shambani ni kwa jitihada za Erasto Mpete. Kwa hiyo tuna haki ya kumshukuru.
Nashauri kwa hata wanaume tuige mfano wa wenzetu wanavyofanya kupanda parachichi, tushikamane tupande, pengine tunaweza kujikwamua kwenye maisha.
Kwa majina naitwa Clavel Mlengule. Nipo hapa Utalingolo kwenye shamba hili la upandaji wa shamba la parachichi la kata. Ushauri ambao tayari nautoa mimi hasa kwa wananchi wengine, tumeshalizungumzia kijiji kizima mpaka na sehemu nyingine kwamba tufanye himizo la haraka hili zao tusilipitilize muda, tufanye hasa kwa mwaka huu, kila mmoja awe na zaidi ya miche 50 au 40. Tumehamasisha na tunaendelea kuhamasisha mpaka hivi sasa, na kwa tuna uhakika wananchi wetu watakuwa salama na wataendelea kupanda parachichi.